Alichonitendea mimi, nilikuwa mlevi mkubwa sana kwa miaka 15.
Kwa miaka mingapi? Ndio.
Nimetumia sana sana sana. Dada alikuwa anakuja kwenye hapa kwenye ibada, kwenye maombi hapa.
Maombi.
Siku moja nikakuta wako wanaongea na mke wangu.
Wanaongea.
Aha. Hebu chukua nguo za kaka yangu uende kwenye ibada pale, ataweza kuacha pombe.
Aha.
Nilivyosikia hivyo mimi nikanyamaza, baadaye nikawatokea.
Ukawatokea.
Ila nikajifanya kama sijasikia. Tukaendelea pale, mimi mwenyewe kutumia pombe ilikuwa inaniuma, nilikuwa nashindwa, nakataa nitaachaje, lakini nashindwa, najibana lakini nashindwa.
Utaacheje unashinda?
Lakini mwenyewe nikachukua maamuzi ya kuja hapa mwenyewe.
Mwenyewe.
Nilivyokuja hapa, kuanzia siku hiyo sijatumia pombe tena
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unakunywa pombe sana
sana, yani bila kutumia, bila kupata sipati usingizi, bila kulewa sipati usingizi, na siwezi kufanya chochote, bora hata nikakope.
bila kwenda kulewa. Hela. Ha?
Baada ya hapo nimeendelea biashara ndogo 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 ndogo. Mungu akajalia nikafungua duka tu, tena kwa mtaji mdogo tu.
Ukafungua duka.
Nimeendelea, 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 nikanunua uwanja. Nimeanza kujenga nyumba, 90% ni kama imeshaisha, bado kidogo tu.
Umeleta picha.
Sema ndo nimesahau kuleta picha tu.
Lakini umeanza kujenga.
Nishajenga, yani bado nimenunua kiwanja.
Umenunua kiwanja, umefungua duka. Kabla ya hapo ulikuwa unaweza kufanya hivyo?
Kwa siwezi, kwanza nilikuwa siwezi, kwanza nilikuwa mtu wa kudharaulika sana tu, hata kwenye familia.
Ulikuwa unadharaulika.
Nilikuwa mtu wa kudharaulika sana sana.
Sasa hivi wanasemaje?
Sasa hivi nakubalika sana kwenye familia.
Mkeo yuko wapi sasa?
Mke wangu yupo nyumbani.
Mnatokea wapi?
Mimi ni mtu wa Kigoma, ila nafanya kazi Zanzibar huko.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Mambo yameshabadilika.
Pigieni Yesu makofi. Weka mikono hivi. Nataka nikupe baraka ukafanikiwe zaidi na usimame na neema.
Asante sana. Hakuna mtoto kangu haka akasikia vizuri haka.
Akapa akasikia.
Akasikia vizuri, kanasikia kwa mbali.
Okay. Kuanzia leo utasikia vizuri na kufungulia maisha yako kiuchumi zaidi na kuongeza mara 7 zaidi. Nenda ukafanikiwe. Inua juu fungu la 10. Baba, nakushukuru kwa ajili ya fungu la 10.
Father, I thank you for time.
Watoto wako wana